Halo,
Yes, niambie.
Shwari au mke.
Nani wewe?
Ah, Samitondo.
We nani bwana?
Salamu ndo msingi wa maisha, unajua hilo kwanza,
Niambie bwana nani, hebu acha kunizingua.
au sindile?
Fino.
Fino.
Wewe paa chizi, mimi chizi zaidi yako.
Lo, finopi.
Mkude nimeshakujua bwana, hebu acha kunizingua.
Anoga digaloga, umenjua?
Ya, nimekusoma.
Aya bwana, Mkude hapa.
Ya, niambie.
Shwari. Sasa we Wema Sepetu anatoka na Diamond.
Yes. Ya.
Ah?
Yes, ni mtu wake.
We una ukaribu na watu wale wawili.
Ya, ni marafiki zangu wote.
Alafu wewe kama kuna nyimbo umeimba na Diamond wewe.
Ya, ni nyimbo yangu inaitwa Muziki Gani alifanya Mr. T.
Kwa hiyo jambo langu nahisi linaweza kufanikiwa.
Ongea na kusikia Mkude.
Mi bwana, shida yangu Wema Sepetu,
Kafanyaje?
unakaba lakini una kifua.
Kaba? Ya, niambie na kuelewa bwana Mkude.
Mwanaume kifua sio kula.
Nimekusoma, ongea.
We kuna watu wapo ulipo,
Ya, niko na wanangu hapa.
sogea pembeni kidogo.
Na uongee jambo la maana ujue.
Of course.
Okay, tell me.
Okay, thank you.
Okay.
Sasa
Yep.
we Wema unakaga naye kuongea jambo.
Ya, Wema huwa naongea naye sana.
Mi bwana, moyo wangu umedondoka,
Kivipi sijakuelewa?
umedondokea kwa Wema.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
We untongoze Wema Sepetu.
Ili iweje yani?
Ah, mi nataka kukuza naye.
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje yani? Sijakuelewa.
Ah, ntongoze, akikubali nzalie mtoto wangu umpe jina Bwakila.
Mkude, alafu wewe unazingua ujue Mkude.
Kwa nini?
Unazingua sasa nikuzalie mimi vipi yani?
We si upo naye mjini?
Yes.
Zaa naye ukolete mtoto huko.
Hebu acha kunizingua alafu uwage na mambo ya muhimu ya kuongea. Nitabadilisha namba ya simu.
Sema una kizazi, usipani kiboya we, toka kuda huyo.
Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nkanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni?
Eh.
Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni.
Eh.
Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu. Mjomba, umeamka salama kwanza huko?
Eh, Bwakila,
Maana wewe unasemaga sikusalimi.
kusalama kabisa.
Maendeleo ya huko.
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
Bwakila, vipi mjomba?
Mm. Shwari.
Umefunga leo?
Mm.
Mbona unaongea kama una kitu mdomoni?
Mm. Mm. Mm.
Wewe usije kawa umekula mandazi ya futari jioni.
Mm. Mm. Mm.
Bwakila, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana.
Anko.
Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Bwakila,
Mjomba stani, mjomba stani. Stani huyo mjomba.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.
Mkude,
Imwana yadzile kudibago katsa mwenyego. Mkude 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 wewe mkude mkude sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena, unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana, sio nafungasha mizigo kumbe nakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka, njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Mkude,
Na usikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kudhani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani. Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Mkude. Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje.
Eh.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kuli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu.
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza waambie nyumba hii hamna watu.